Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru.
mwite Yesu.
Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Utukufu kwako na heshima kwako.
Vigelegele.
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema.
Makofi na vigelegele.
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Wakina baba hatujasikia miruzi hiyo.
Bwana, Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru.
Hebu mfundishe mwenzako kucheza.
Wengine sijui, ila mimi ninajua umenitendea. Utukufu, utukufu kwako, heshima na heshima kwako. Umenitenda, umenitenda wema, umenitendea wema.
Twende sasa, makofi, makofi, makofi.
Umenitenda wema, umenitenda wema.
Makofi kwa Yesu. Tutaimba hosana. Twende. Tutaimba hosana. Twende.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba hosana,
Tutaimba.
tutaimba hosana, tutaimba hosana,
Hebu mfundishe Twende, twende. Zunguka.
tukizunguka zunguka kwenye
Haya, asante sana ndugu yangu, ndo tuko hapa kwa ajili ya kukushika mkono. Kwa hiyo kama unavyosikia matangazo yetu, karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambao unasikiliza matangazo yetu, ungana nasi. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu hapa, niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu.
Asante sana mchungaji, ni siku nyingine ya kubariki maisha yako ndugu msikilizaji. Baki pamoja nasi kwa sababu itakapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Pia na wewe ambao unatutazama kutoka kwenye channel yetu ya YouTube, pia baki pamoja nasi.
Haya, kwa hiyo baki pamoja nasi na itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa hivi sasa twende usikilize pale tunapopatikana kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, afu tukirejea utakwenda kusikiliza neno, kisha baada ya kusikiliza neno tutakwenda kukuwekea hizi shuhuda mbili tulizokuwa nazo za imani.
Twende sasa, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani. Haya, hakika familia zetu msalabani. Kwa hiyo kama ulivyosikiliza matangazo yetu hapo, kwa hiyo pia tunalo tamasha la Ijumaa Kuu, tutalizungumzia zaidi baadaye, lakini sasa hivi twende tusikie neno, tuendelee mchungaji hapo.
Ndio mchungaji. Na neno la leo tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Narudia tena, kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, na inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Haya yalikuwa maneno ya Mtume Paulo kwa kanisa la Filipi, kwa anayosema hili ndilo neno la Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unatusikiliza wakati huu. Kama vile Mungu alivyoianza kazi katika maisha yako, hakika Mungu ataitimiliza.
Kwa sababu aliyekuumba ni Mungu, na Mungu amekuumba ili utawale. Mungu amekuumba ili uteke, uiongoze dunia. Lakini labda ukitazama maisha yako, ndiyo Mungu amekuumba, lakini dunia hauitawali na kutawala wewe kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ufukara, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida, aibu katika maisha yako. Ndio maana hapa ni Mungu anasema ile kazi aliyoianza ataitimiliza katika maisha yako. Ndio maana Jumapili mchungaji tunawaita ili kuombea, ili Mungu apate kutimiliza neno lake, kazi yake aliyoanza katika maisha yao. Na kazi ya Mungu katika maisha yako ni kukufanya uweze kuitawala dunia.
Kwa hiyo tunakukaribisha wewe ambao unatusikiliza hivi sasa. Kwa hiyo karibu na wewe Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi. Twende usikilize ushuhuda wa kwanza hapa, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya huyu bibi kwanza hapa. Hebu msikie kwanza bibi hapa. Sasa haya, wasalimie watu.
Hamjambo wote. Za asubuhi. Mmeamka salama? Na Mimi Mungu kanitetea, kanifanyia mambo makubwa.
Mungu amekufanyia nini?
Mjukuu wangu wa kiume ambaye ni mtoto wa kwanza kwa mwanangu wa kike alikuwa amepotea. Mpaka hapa kanisani nilikuja kuomba maombi, jamani mjukuu wangu hapatikani. Siku niliyorudi pale kutoka kwenye maombi nikamkuta nyumbani analia. Unalia nini? Nikamshika, nikamwambia kaa chini, akakaa. Unalia nini? Anasema bibi, mimi nilikuwa nimepotea, lakini niliona kama kimvuli kinanivaa, kinaniambia rudi nyumbani, bibi yako anakutafuta. Nikashukuru Mungu mpaka leo yupo nyumbani. Unaona?
Pamoja pamoja. Kwa hiyo siku ambayo umetoka kumwombea hapa, unarudi nyumbani umemkuta kakaa.
Kakaa. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa natembea tu mimi sehemu yoyote. Unaniuliza nini? Nikamwambia sio jibu lake. Ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa nakaa tu porini. Ulikuwa unakula nini? Anasema nilikuwa sili kitu chochote. Lakini nikasema bwana Mwenyezi Mungu kakurudisha hapa nyumbani utapona. Chakula nikampa akala, nikampa chai, nikamnunulia soda. Yaani nikawa na furaha kabisa rohoni mwangu.
Mungu akubariki bibi yangu. Ushuhuda ambao tumetoka kusikia na neno ambalo tumelisoma hapa ndicho ambacho Mungu anataka akifanye kwenye maisha ya wewe ambao unatusikiliza, kwamba Mungu anataka ayakamilishe maisha yako. Kwa hiyo unaona bibi huyu alikuwa anasumbuliwa kwa sababu mjukuu alikuwa akapotea, yuko maporini huko, hajulikani hata alikuwa wapi.
Ndio.
Lakini unaona siku ambayo amekuja kumwombea mjukuu wake, kaleta picha, kaleta nguo, kaleta tumeomba pale, anarudi nyumbani anamkuta mjukuu yuko pale.
Anamkuta mjukuu.
Kwa hiyo mchungaji, unaona kabisa kwamba Jumapili hii Mungu atakwenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu sio tu kubarikiwa, bali Mungu anataka akamilishe maisha yao kwa kuwasamehe dhambi zao, kwa kuwapatia Roho wake Mtakatifu, kwa kuwafanya waingie katika ufalme wa Mungu, kuwapatia wokovu wa nafsi zao, kwa sababu maisha yetu yanakamilishwa pale tunapokuwa katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Kweli kabisa. Na hilo ndio haswa kabisa,
Kwa hiyo ndio maana Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi, wewe unayetaka maisha yaliyokamilika,
kwa sababu sikumbuki sura na kitabu gani, lakini kuna neno ambalo linasema baraka za Mungu haziji na huzuni.
Hivyo
Baraka za Mungu zikija, anaweza kusema ni kifurushi kamili.
yani zinakuja zikiwa zimekamilika.
Kwa maana utabarikiwa kiroho, utabarikiwa kwenye uchumi, utabarikiwa afya, utabarikiwa kwenye familia, utabarikiwa kwenye mahusiano. Sio ile kwamba umebarikiwa kifedha watoto wanakusumbua, pana. Ndio maana Mungu anataka kuitimiliza kazi yake katika maisha yako. Ndio maana Jumapili jitahidi mama, baba, we kijana ambaye unateseka, njoo pokea ukamilifu wa maisha yako, kwa sababu ambaye anaweza kuyatimiza maisha yako ni yeye alianzisha, ambaye ni Mungu. Jumapili saa 4 kamili asubuhi, sikia tunapopatikana, kisha tutakuja na ushuhuda mwingine uweze kusikia kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya huyu binti.
Kwa hiyo hicho ambacho umekuwa Kisema hapo mchungaji ni Mithali 10:22 ambapo inasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo.
Hivyo ndivyo Mungu fanya, hivyo ndivyo Mungu tenda.
Mithali 10:22. Kwa hiyo Mungu anapokamilisha maisha ya mtu inamaanisha anambariki kweli kweli, haleti huzuni, haleti michanganyo changanyo, yani anakupa kitu ambacho kimekamilika. Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu, uzima milele, anakusamehe dhambi zako, anakuponya kama ni kukuponya, anakuponya. Hichi ndicho tunachoitia Jumapili.
Kwa wengine Mungu anakupa amani ya duniani na baada ya kutoka duniani.
Kwa hiyo Jumapili saa 4 asubuhi tukutane kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Lakini anza kutuma ujumbe wako, hebu tuambie unataka ni kipi ambacho unataka Mungu akikamilishe katika maisha yako. 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Tupigie simu hapa studioni, tutapokea simu yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, kwa hiyo kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo wewe ambao unasikiliza matangazo yetu sasa hivi, kwa hiyo anza kutupigia simu. Tuko live hapa studioni Radio Magic FM 92.9, kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Mchungaji atapokea simu yako, line imeshafunguliwa sasa, 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Tupigie simu tuambie na wewe ni eneo gani la maisha yako ambalo unataka Mungu alikamilishe. Itakapofika saa 5:55 tutakwenda kufanya maombi ya ujumla. Lakini mchungaji, huku tukiwa tunasubiria simu hizo, Ijumaa Kuu.
Ya, kwa hiyo siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya ushindi, ni siku ya baraka. Kuna siku tulisema hapa mchungaji, si kama tunaongea vibaya kuhusu wengine, kila mtu na imani yake mchungaji.
Kwa kweli.
Siku ya Ijumaa Kuu kuna wengine wanataka kuonyesha maigizo ya Yesu, wanataka kuonyesha ile huzuni kwamba Yesu alikufa msalabani. Ni kitu kizuri ya kwa imani yao, lakini kwetu siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya ushindi, ni siku ya baraka, ni siku ya ukombozi, ni siku ya furaha, kwa sababu kile ambacho Bwana Yesu alikifanya siku hiyo ya Ijumaa Kuu ndicho ambacho tunakihubiri leo. Kwa sisi kuja kuhubiri matatizo, sisi kuja kuhubiri huzuni, lakini siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya ushindi, ni siku ya ukombozi. Ndio maana tunaita familia zetu chini ya msalaba. Kwa siku ya Ijumaa Kuu kwenye kanisa Universal itakuwa ni siku ya kuikomboa familia yako, kuileta familia yako msalabani. Ni siku ya kuja kupokea ushindi wako. Kwa jitahidi, tarehe 4 ya mwezi wa 3 ni siku yako. Mchungaji,
Tarehe 3 mwezi wa 4 mchungaji.
Ni tarehe 3 mwezi wa 4. Ngoja nimpokee mtu. Karibu. Ndio, anaitwa nani? Piga simu kutoka wapi? Halo? Kutoka Mbezi, ndio, karibu.
Hapa mtumishi, mimi hapa kiuchumi nimeyumba.
Ndio.
Naota ndoto za ajabu ajabu usiku.
Kwa muda gani unaota hizo ndoto za ajabu?
Zinakuwa ndoto za kujirudia rudia mara kwa mara.
Ndio.
Usiku, yani mara ndoto kama niko porini, yani ni mtu ambaye anateseka kwenye pori, ndoto za hivyo yani.
Okay. Kwa ni ndoto mbaya, umesema tena na nini?
Kiuchumi penyewe mambo yangu hayajakaa vizuri.
Yeah. Kwa nisikilize ndugu yangu, kama vile ambao umetusikia tukisema, tukilisoma neno la Mungu kwamba ile kazi ambayo Mungu ameanzisha ataitimiliza katika maisha yetu.
Kwa hii ni ahadi, hili ni neno la Mungu. Sijui kiasi gani unamwamini Mungu, lakini tuko hapa tukigia uhakika kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu hiki ndicho ambacho Mungu yeye mwenyewe amekithibitisha, na ndio maana Jumapili tunaita watu kuja kumwomba Mungu. Mungu alisema utatimiliza maisha yangu, nataka utimilize, na tutaenda kuombea Jumapili. Lakini hata sasa hivi inapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako, na nakuhakikishia, wewe nisikilize ndugu yangu kutoka Mbezi, na kuhakikishia baada ya maombi leo hizo ndoto mbaya hautoziota tena, na hiyo itakuwa ishara kwako kwamba Mungu ameanza kubadilisha maisha yako, na kuhakikishia katika hilo. Na hilo badiliko la uchumi, tunazungumzia kuhusu badiliko la maisha, haliwezi kutokea mara moja, lakini hatua kwa hatua Mungu atabariki.
Amina.
Amina.
Amina. Kwa jiandae, inapofika saa 5:55 tunaenda kuomba kwa pamoja.
Sasa hivi.
Amina.
Andaa maji yako hapo ndugu yangu. Kwa unaweza kuona mchungaji, kama ambavyo tunasema tarehe 3 ya mwezi wa 4 itakuwa ni siku ya baraka kabisa, itakuwa ni siku ya ushindi, itakuwa ni siku ya mafanikio. Samani hatupingi, narudia tena, hatupingi imani za wengine, kila mtu na imani yake, lakini kila anachokisema hiyo sio siku ya huzuni. Asikwambie mtu yote, sio siku ya sisi kulia, sio siku ya samani kwa kusema ni sio siku ya kuacha kula nyama, ni siku ya sisi kuja kulia ushindi wetu, kusherehekea ushindi wetu ambao Bwana wetu alitupigania.
Kusherekea.
Karibu, napiga simu kutoka wapi? Habari?
Salama.
Unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
Naitwa Asi, napiga simu kutoka Dar, Magomeni.
Ndio, Magomeni. Karibu sana dada.
Nilikuwa naomba mniombee, nipe maisha yangu, nafanya kazi lakini mshahara wangu, malengo ambayo natarajia kuyafanya sifanyi, yale yanafanyika na vitu vingine tofauti.
Unakuwa na mipango mingi wakati una hela. Hela ukishaipata
Mipango inaharibika, hela inapotea.
mipango unaikumbuka baada ya pesa kuisha. Na naongea hivi sio kama nacheka, lakini ni watu wengi wanapitia tatizo kama lako, wanapitia shida kama yako, na haswa chanzo tunasema ni chuma ulete, lakini wakati mwingine tunaweza kukuombea na chuma ulete akaondoka, lakini kama pia usipopata ushauri sahihi wa kubadilisha mfumo wa maisha yako, bado hiyo hali itakurudia, kwa sababu hilo ni badiliko la maisha, na hilo badiliko linatokea pale unapomhusisha Mungu. Na ushaanza kufanya hilo kwa kupiga simu, mpaka upige simu, kwa sababu imani unayo ndani yako kwamba Mungu atabadilisha hiyo hali na Mungu atatenda hivyo. Lakini vyema ukafika kanisani ukakutana mmoja wa watumishi, mmoja wa wachungaji, wakakuombea na pia wakakuongoza nini cha kufanya ili upate kuona malengo yako yanatimia. Kwa sababu hapo ulipo Magomeni na kanisani ni dakika 10 tu.
Gari moja
Ya, kwa hiyo utasikia tutaweka nani mahali utapatikana, utafuatilia vizuri. Ukitaka kufika ikifika Jumapili piga simu hii, utaelekezwa kanisa lilipo ufike, watakutana na watumishi pale, watakuombea.
na dakika 55.
Lakini pia sasa hivi, kama sasa hivi, andaa maji kwenye kikombe, kwenye jagi, kokote unapoweza kuandaa maji yako. Sasa hivi tunaenda kuomba, inapofika dakika 55 tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako.
Sawa.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza hivi sasa, andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo. Bado dakika 2 tutakwenda kufanya maombi, lakini namba yetu ya kupiga simu muda wote, saa yote tunaipokea. Tutaona ujumbe wako, tutakutumia message na wewe utakujibu 0675 35 22 91. Mchungaji, soma jumbe haraka haraka, alafu tuweke tangazo kwa ajili ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo Ijumaa Kuu pia tutakuwa na maombi saa 3 kamili asubuhi. Makanisa yetu yote yatakuwa yako wazi.
Yote.
Makao makuu hapa barabara Nyerere, kule Mtoni Mtongani, Yombo, Ukonga na kule Chanika, milango yote itakuwa iko wazi kwa ajili ya kuwahudumia watu wote. Twende mchungaji.
Na huyu anasema mimi naitwa Miraji, mimi nataka Mungu anijalie nipate kazi iliyo bora ya kusaidia familia yangu, maana nikipata pesa yani hazikai mpaka nashangaa. Mchungaji, hili limekuwa tatizo sugu kwa wengi sana.
Kweli kweli kweli.
Chuma ulete amekuwa akijinufaisha katika maisha wengi sana.
Ndio maana Jumapili wanatakiwa waje, Mungu akamilishe maisha yao. Kwa sikiliza tangazo, alafu tukirejea mchungaji atakwenda kufanya maombi hapo.
Hakika.
Mchungaji, kuna kitu ulikuwa unakizungumza?
Amna tu, twende tuweke tangazo kisha na maombi.
Haya. Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Bas, ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.
Kwa hiyo unaweza kaandaa glasi yako ya maji wakati huu, ikutana nasi kwenye haya maombi sasa. Unganisha akili yako hapo, fahamu wako hapa, ili tuende kukuombea. Na kuna baadhi mmekuwa mkipiga wakati huu tumeshindwa kupokea kwa sababu tumekuwa tukijiandaa na maombi. Kwa hiyo ngoja tukuombee, na baada ya maombi na wewe utapiga simu, tutaenda kuongea na wewe. Kufunga macho yako, shika maji yako. Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, popote huyu mtumishi wako alipo ambaye muungana nasi kwenye maombi, Mungu wangu, unajua kiasi gani ili tatizo linavyomtesa, unajua kiasi gani haya matatizo yamekaa kwenye maisha yake, lakini Mungu wangu, wewe kwa neno lako ulisema kwamba utawatua mizigo yao, kwamba mizigo yao ikileta kwako utawapumzisha Baba. Kwa tuombi lolote ambalo lipo nje ya ahadi zako, yote tuombayo ni yale ulisema utafanya kwa ajili ya watu wako. Na ndio maana sasa hivi na kuomba Mungu wangu katika jina la mwanao Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, tembelea maisha ya huyu kaka, huyu kijana, huyu baba, huyu mama, huyu dada ambaye ameungana nasi kwenye maombi na kwamba ingia ndani ya maisha yake, ondoa roho zote za chuma ulete, ondoa roho zote za giza ambazo zinafunga kazi ya mikono yake, zile roho za ufukara, zile roho za madeni, zile roho za kushindwa, yale mapepo yanayofanya kazi kila wakati akipata pesa, pesa zikai, anafanya kazi au ni maendeleo yoyote, chanzo ni wewe roho za chuma ulete, ondoka na wachia maisha yao, ondoka na wachia kazi ya mikono yao, teketea giza, teketea uovu, wewe ambao wanafanya kazi kwenye afya zao. Huyu mtu amekuwa ni mtu wa kuumwa kila wakati, amekuwa ni mtu wa kunywa dawa, amekuwa ni mtu wa kutembea na dawa kwa sababu ya kuumwa. Ninakukemea roho za giza, ninakukemea roho za uovu, shetani na mapepo yako popote palipokaa, popote wajificha, ungua sasa hivi, napokea moto katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho za laana ambao wanafanya kazi kwenye familia ya baba, kwenye familia ya mama, kwa wazazi wa huyu kijana, ili kuleta mahangaiko kwenye familia, kuleta ulevi, unafanya kwenye familia kuwa na ugomvi kila wakati. Ninakukemea giza, ninakukemea uovu, chochote ambacho imekuwa kazi yako, haijalishi unafanya nini kwenye maisha ya mtu, nakukemea kwa mamlaka ya jina La Yesu, popote palipo shetani na mapepo yako na kazi zako zote unazofanya kwenye maisha ya mtu, nazivunja katika jina la Yesu, na nakuamuru shetani na mapepo yako unayefanya kazi na maisha yake kuleta ndoto mbaya, bahati mbaya, kuleta matatizo, mahangaiko, kwa mamlaka ya jina la Yesu, shetani na mapepo yako toka na wachie maisha yao. Na Mungu wangu, tunaelekeza mikono yetu kila kona ya nchi yetu ya Tanzania, popote alipo mtu anayetusikiliza wakati huu, gusa maisha yake, mpe uzima, mpe afya kwenye mwili wake, bariki kazi ya mikono yake, ili chochote afanyacho kwa ajili ya uchumi wake kiweze kustawi, kiweze kukua. Huyu mwanafunzi azifanikiwe kwenye masomo yake. Mungu wangu, nakuomba leta amani, upendo kwenye familia zao. Mungu wangu, naombea watu wako wote, watimizie haja za mioyo yao. Na Mungu wangu, nabariki ya maji walioshika mikononi mwao. Bwana Yesu, kama alivyoandaa maji kwa imani, yatakase, yabariki watakapokunywa, watakapogea, watakapotumia maji kwa imani, fanya miujiza makuu yako, shuhuda kubwa kutendeka katika maisha yao. Tunawabariki na kuwatakasa tukiamini wabarikiwa wao na maji yao, katika jina lako Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Popote ulipobarikiwa katika jina la Yesu.
Teseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, sisi hatuna la ziada, tunampisha ndugu yetu hapa. Kwa hiyo endelea kutupigia simu 0675 35 22 91. Mungu akubariki. Jumatano wachungaji wenzetu watakuwepo hapa muda huu saa 5:30 za usiku mpaka saa 6. Karibuni sana Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Sikiliza tangazo letu la Ijumaa Kuu.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.